Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we are in this new series that we're going to talk to you about your purpose.
Rafiki, tupo katika kipindi vipya ambavyo tunaangalia kuhusu kusudi la Mungu.
And I'm talking to you because I know what God has done to my life.
Ninazungumza na wewe kwa sababu ninafahamu kile ambacho Mungu amenifanyia katika maisha yangu.
And I know what is the struggle that many, many people are facing.
Na ninafahamu mahangaiko ambayo watu wengi sana wanakabiliana nayo.
And because they do not know what to do,
Na kwa sababu hawajui nini cha kufanya,
they run to different prophets and different apostles and different churches.
wanakimbilia katika mahubiri na nabii mbalimbali.
And finally, they get frustrated.
Alafu mwishoni wanachanganyikiwa.
The Bible says, cursed is a person that puts his trust in men.
Biblia inasema amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu.
And so Satan has used this to come bring confusion to our lives.
Kwa hiyo Ibilisi ametumia hili kuleta machafuko katika maisha yetu.
And so when you understand that God has called you for a purpose,
Kwa hiyo ukielewa ya kwamba Mungu amekuita kwa kusudi,
then you got to discover what is that purpose.
basi inabidi uligundue hilo kusudi ni lipi.
Now let's go back to our scripture, Daniel chapter 7.
Basi turudi katika andiko letu la msingi katika Danieli mlango wa 7.
And we're going to read verse 25.
Tutasoma mstari wa 25.
And the Bible says, and he shall speak great words against the Most High.
Biblia inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Now, understand, in the English version it says great words against the Most High.
Katika Biblia ya Kiingereza inasema maneno ya kinyume kuhusu aliye juu.
What is our problem today?
Tatizo letu ni nini leo?
There are so many people that like doing research
Kuna watu wengi sana wanapenda kufanya tafiti
and they want something new always.
na wanapenda mambo mapya kila wakati.
This is what happened in the Garden of Eden.
Ndicho kilichotokea katika bustani ya Eden.
God gave Adam words.
Mungu akampa Adam maneno.
Satan came to Eve with great words,
Ibilisi akaja kwa Eva kwa maneno makubwa zaidi,
wanting to do something more,
akitaka afanye mambo makubwa zaidi
not knowing the purposes of God.
bila kulijua kusudi la Mungu.
And so you hear he say, and he shall speak great words against the Most High.
Kwa hiyo hapa anasema atanena maneno kinyume chake aliye juu.
What is happening?
Nini kinatokea?
Most of the people, the promises of God are yea and amen.
Watu wengi, ahadi za Mungu ni ndiyo tena amina, hazibadiliki.
It cannot change. It will never change.
Hiyo haitabadilika.
It is firm, fixed in heaven.
Hiyo imekwisha kuwekwa kule mbinguni.
So what is the devil's duty?
Sasa jukumu la Ibilisi ni nini?
Is to speak against what God has said.
Ni kuongea au kunena kinyume na kile ambacho Mungu amesema,
To bring something better, to make people think it's something better than what God has said.
kuleta kitu ambacho watu wanadhani kwamba ni kizuri kuliko alichosema Mungu.
So he says here, and he shall speak great words against the Most High,
Kwa hiyo hapa anasema atanena maneno kinyume chake aliye juu,
and shall wear out the saints of the Most High.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
The meaning of wearing out means, if you look at a tire of a car,
Maana ya kudhoofisha hapa, ukiangalia tairi la gari,
every time you use that tire, the tire wears out
kila wakati ukilitumia tairi hilo, lile tairi linaanza kudhoofu, alafu mwisho linapata pancha.
and then gets punctures. So also you find in the lives of many Christians,
Kwa hiyo katika maisha ya Wakristo wengi pia
that the word, that promise was holding them,
maneno ya ahadi yaliyokuwa amewashika
and they held on to that promise, and they believed in that promise, they walked in that promise, but that promise did not come to pass.
yanawashika katika ahadi ile, wanaiamini ahadi ile, wanatembea katika ahadi ile, lakini kama ile ahadi haitimii
It's worn them out.
inawadhoofisha.
And so also you find some people having punches in their lives.
Na unakuta sasa watu wanakuwa na pancha katika maisha yao, wanashangaa nini kinaendelea, Mungu yuko wapi sasa?
And you're wondering what's going on. They saying, where is God? Why is God not giving me what He promised me?
Mbona Mungu hanipi alichoniahidi?
It's just because the devil's plan is to wear you out.
Ni kwa sababu mpango wa Ibilisi ni kukudhoofisha.
And so as I speak to you today, I want you to understand God's word is forever settled in heaven.
Kwa hiyo ninapoongea na wewe leo, ninataka uelewe maneno ya Mungu yamekwisha kuwekwa milele kule mbinguni, hayatabadilishwa.
It can never change. If God says, I am the Lord that healeth thee, that's what He says.
Kama Mungu amesema mimi ni Bwana nikuponyaye, ndicho alichosema, alimaanisha.
He means it. Now it's up to us to believe what God said.
Ni juu yetu sasa kuamini kile alichosema.
Now we take, yes, because we're living in this natural world and we get sick, It is normal to get sick.
Ndio kwa sababu tunaishi katika ulimwengu huu wa kawaida na tunapata magonjwa. Ni kawaida kupata magonjwa, lakini pia inabidi uelewe, hata unapopata magonjwa
But also you got to understand, even when you get sick, it's normal in God's eyes, in our blood system, in our cells, that God has made it to recreate them.
ni kawaida katika macho ya Mungu, katika mfumo wetu wa damu, katika chembechembe zetu, kwamba Mungu amezifanya ziweze kujiumba upya.
That is why it's so important what type of food we eat.
Ndio maana ni muhimu sana tunakula chakula cha aina gani.
Understand in the Bible, right from the beginning, God did not tell us to eat meat.
Hebu elewa Biblia. Kutoka pale mwanzo, Mungu hakutuambia tule nyama.
But what has happened?
Lakini nini kimetokea?
We were told to eat the vegetations that is in the garden.
Tuliambiwa tule mimea ambayo ipo katika bustani.
We're not supposed to kill animals to eat.
Hatukutakiwa kuwaua hawa wanyama kuwala.
But today what's happening?
Lakini nini kinatokea leo?
People say, I have not eaten food if you don't have meat.
Watu wanasema nitaumwa kama sili nyama.
So this is what's happening.
Ndicho kinachotokea.
We eat so much meat and then we get sick in our bodies.
Tunakula nyama nyingi sana, mwishoni tunaugua.
And we're saying, why, what has happened to me?
Alafu unasema nini kimenitokea?
It's because instead of listening to what God said, we've gone and loved meat so much.
Ni kwa sababu badala ya kusikiliza alichosema Mungu, tumekwenda kuipenda nyama kupita kiasi.
And it has caused sicknesses in our body.
Imeleta magonjwa katika miili yetu.
It's caused high blood pressure in our bodies.
Inaleta shinikizo la moyo katika miili yetu.
It has brought blockages in our lungs
Inaleta mapafu yetu kuziba,
and into our blood system.
na katika mfumo wa damu pia kuziba.
So we need to recognize when we rebel against what God said
Kwa hiyo inabidi tutambue tunapoasi katika kile ambacho Mungu amesema,
and look at what is nice for us.
tukaangalia kile ambacho kinatupendeza.
Truly, you go to any party, you go to any function.
Wewe nenda katika sherehe yoyote,
Yeah? Before you could eat plain rice.
kabla hawajaleta chakula, kabla ya kula wali mkavu.
Before you could eat plain rice. No, before, in the past, even eating plain rice was not a problem.
Pale mwanzo wewe kula wali mkavu ilikuwa ni kawaida tu, haina shida.
No problem. But now, without meat,
Lakini kwa sasa hivi bila kuwekewa nyama, nini kinatokea?
what happens? You have a problem.
Unakuwa na shida.
I'm not going into that.
Siingii katika hilo, ila ninataka nikuonyeshe chochote alichoahidi Mungu hakitabadilika.
But I want to show you whatever God promised, it will never change. Are we together? So now, what am I bringing to you today?
Tuko pamoja? Ninaleta nini kwako?
I want you to understand and I want you to recognize what you are to do in this life.
Ninataka uelewe na ninataka utambue unachotakiwa kufanya katika maisha ni nini.
And it's not up to you to plan,
Sio juu yako kupanga, lakini ni jukumu lako kutambua
but it's up to you to discover what is God's purpose.
kila ambacho Mungu ni kusudi lake.
And when you know God's purpose, then you start the planning.
Ukilijua kusudi la Mungu, basi utaanza kupanga
Then your life will be fulfilled.
na maisha yako yatatimia.
But today, we just plan we want to be the doctor, we want to be in so and different things.
Lakini leo tunapanga, mimi nataka niwe daktari, mimi nataka niwe fulani na vitu vingine vingi, lakini hatukai chini
But we don't sit down and say, what is God's plan for my life?
na kusema, je, mpango wa Mungu katika maisha yangu ni upi?
I have to discover it.
Inabidi ni utambue.
And when I discover, then I know the purpose, what God has called me for.
Nikisha utambua, basi nitalijua kusudi kile ambacho Mungu ameniitia, halafu ninapanga
Then I plan according to His plan.
kwa kadiri ya mpango wake,
And that's when I will feel my life fulfilled.
na hapo ndipo maisha yangu yatakapotimilika.
Please get this point.
Tafadhali sana, hebu elewa dondoo hii.
There are people who are working today
Kuna watu wanaofanya kazi leo katika nafasi mbalimbali, wao ni kupata pesa,
in different positions just to make money. They're not even happy.
hawata hata furaha hawana katika kazi.
They don't have it in their job. Why? Because they are there because at the end of the month they want money.
Lakini kwa nini? Kwa sababu wapo pale mwisho wa mwezi wanapata pesa.
And so they always grumble in everything.
Kwa hiyo kila kitu watanungunika.
Why?
Kwa nini?
Because they don't know the plan of God.
Kwa sababu huo sio mpango wa Mungu kwao.
When you know what you love,
Ukilijua kile ambacho unapenda,
and you do it because you love to do it, because you know this is what I love to do,
ukafanya kwa sababu unapenda kufanya, kwa sababu unajua hiki ndicho ninachopenda kufanya,
even if somebody does not pay you, I'm telling you, you will just love it.
hata kama mtu hakupi pesa, nakwambia wewe utapenda kufanya hiyo kazi.
I remember from 1995 to 1999,
Nakumbuka kutoka 95 mpaka 98
I used to go to DTV, and I would go there to do my programs.
nilikuwa ninakwenda DTV, nilikuwa ninakwenda kufanya vipindi vyangu, na nilipokuwa nikienda pale wafanyakazi walikuwa hawapo.
And when I would go there, the workers were not there. So I would help out in putting the wires and putting the lightings.
Kwa hiyo mimi ningesaidia katika kuweka waya na taa,
And I would never be paid.
na sikuwa ninalipwa, Lakini nilikuwa ninasaidia.
But I would just help out. Why? Because I loved it.
Kwa nini? Ni kwa sababu nilikuwa ninapenda.
I love to know more.
Nilipenda kujua zaidi.
And that is why, because of that love, here is today God has given me a TV station.
Na ndio maana kwa sababu ya kupenda huko, leo hii Mungu amenipa television.
Why?
Kwa nini?
It didn't just happen. You got to know your purpose.
Haikutokea tu. Inabidi ulijue kusudi lako.
And when you are in that purpose, then you can plan.
Unapokuwa ndani ya hilo kusudi, basi utaweza kupanga.
So when I was doing those wirings, understand I've never been to school.
Nilipokuwa ninafanya hizo kazi za waya, sijawahi kwenda katika shule.
I've never been to communication school.
Sijawahi kwenda katika shule ya mawasiliano.
I've never been.
Sikuenda.
But because I understood the plan of God over my life,
Lakini kwa sababu tu niliuelewa mpango wa Mungu maishani mwangu,
I knew what was the purpose, what God wanted me to do, to bring His glory into people's homes.
nikajua Mungu anataka nifanye nini, kuleta utukufu katika maisha ya watu, nikajua hilo ndio kusudi la Mungu.
I knew that was His purpose. And so God gave me the plan where to go.
Kwa hiyo Mungu akaanza kunipa mpango.
And when I went out there, I wasn't paid.
Nilipokwenda pale sikulipwa.
I was doing it because I loved it.
Nilikuwa ninafanya kwa sababu nilipenda.
Now, how many people to do today, what do they only go to work because they want money?
Watu wengi leo hii ni wangapi ambao wanakwenda kazini kwa sababu tu ya kulipwa, sio kwa sababu wanaipenda hiyo kazi?
Not because they love the job. And that is why they become a burden in the office.
Ndio maana unakuta wanakuwa mzigo ofisini.
That is why they will always complain and always murmur.
Mara zote utakuta wananung'unika na kulalamika,
Because that is not where the place they're supposed to be.
kwa sababu hapo sio mahali walipotakiwa kuwa.
Where you are supposed to be, you will love.
Utakapotakiwa kuwepo, ukiwepo pale utapapenda, utafanya kwa moyo wako wote, hutanung'unika kuhusiana na wengine, kwa sababu unapenda unachofanya.
You will do with all of your heart. You will not complain about others because you love what you do. So here we are today.
Tuko hapa leo, najaribu kukuambia tatizo letu liko wapi.
I'm trying to explain to you where is our problem. Our problem is we don't want to discover what God has planned purpose for us.
Tatizo letu hatutaki kugundua kile ambacho Mungu ametupangia.
It is a cost. It is hard cost.
Ni gharama kubwa.
And so I talked to you yesterday about Paul.
Na kwa hiyo jana nilizungumza naye kuhusiana na Paulo,
And I said to you in Galatians chapter 1 verse 11,
nikawaambia kuhusiana na
this is Paul bringing truths.
Wagalatia
1 verse 11,
1 mstari wa 11.
it says this. But I certify you, brethren, that the gospel which was preached to me is not after men.
Andiko katika Wagalatia 1
Verse 11.
mstari wa 11 inasema, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiria nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu.
So here is Paul saying, yes, I studied.
Kwa hiyo hapa ni Paulo.
I was a Jew. I went to scholars. I went to seminaries and I went to universities.
Ndiyo, mimi ni Myahudi na nimesoma sheria za Kiyahudi na nimekwenda katika vyuo.
I was the top of the class.
Mimi nilikuwa naongoza darasani.
But here am I telling you today that the gospel which was preached to me was not after man.
Lakini leo ninawaambia hapa kwamba injili niliyohubiriwa haikuwa ya kutoka kwa mwanadamu.
Hear this carefully.
Hebu sikiliza hili kwa makini.
This is Paul bringing a revelation to us.
Huyu ni Paulo akituletea ufunuo.
Verse 12.
Mstari wa 12.
Neither I received it of men, neither was I taught it,
Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
but by the revelation of Jesus Christ. So hear me, hear me today.
Nisikilize leo.
Paul was supposed to be the teacher of teachers in the Jewish religion.
Paulo alitakiwa awe mwalimu wa walimu katika taifa la Wayahudi.
He was a Pharisee of the Pharisees.
Yeye alikuwa mfarisayo juu ya mafarisayo.
And he was top on top.
Alikuwa kule juu kabisa.
And so he says, all this education I got is useless.
Na kwa hiyo anasema, elimu yote hii niliyoipata haina maana.
God came and brought me a revelation.
Mungu amekuja na amenipa ufunuo.
He brought me the revelation of Jesus Christ.
Amenipa ufunuo wa Yesu Kristo.
So he discovered, even though he studied, he had no idea of the purpose of God.
Kwa hiyo alitambua, pamoja na kwamba ni msomi, lakini hakuwa na lile wazo la kusudi la Mungu.
Now he comes to understand the purpose.
Lakini sasa amefika na kulielewa kusudi.
And he says, verse 13, for you have heard of my conversation in time past in the Jewish religion,
Mstari wa 13 anasema, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi,
how that beyond measure I persecuted the church of God and wasted it.
kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu.
Verse 14, and profited to the Jewish religion above many of my equals in my own nation,
Mstari wa 14, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu,
being more exceedingly zealous of the tradition of my fathers.
nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu.
So you understand what I'm trying to show you today?
Kwa hiyo unanielewa ninachotaka kukuonyesha leo.
He was In the mindset of what he learned from his forefathers,
Katika mawazo ya kile ambacho alijifunza kwa baba zake,
the traditions of his fathers he kept.
mapokeo ya baba zake aliyashika,
But it was not the plan of God.
lakini huo haukuwa mpango wa Mungu.
So he now has to discover what is the plan of God of his life.
Lakini sasa ilibidi atambue mpango wa Mungu katika maisha yake.
Verse 15.
Mstari wa 15.
But when it pleased God, who separated me from my mother's womb
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake.
and called me by his grace. Now he brings up a revelation.
Sasa analeta ufunuo.
He said, I want you to know.
Anasema nataka ujue, na wewe unayetizama nataka ujue,
And I want you that watch me to know. You will be frustrated in life if you don't discover.
utahangaika na kuchanganyikiwa maishani kama hutatambua.
If you don't discover God's purposes for you,
Kama hutalitambua kusudi la Mungu kwa ajili yako,
you will be frustrated just like my friend Saul was frustrated.
utachanganyikiwa kama rafiki yangu Sauli alivyochanganyikiwa.
Until he came to a place, he recognized that he was separated from his mother's womb.
Mpaka alipofikia mahali akatambua kwamba alitengwa katika tumbo la mama yake,
That God had a plan over his life. God had a purpose over his life.
kwamba Mungu alikuwa na mpango na makusudi katika maisha yake.
He said, I was separated from my mother's womb and called by his grace.
Anasema nalitengwa tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake.
So there's grace that people don't know about.
Kwa hiyo kuna neema ambayo watu hawaifahamu.
When you discover what God wants you to do,
Ukifahamu kile ambacho Mungu anataka ufanye, ukitambua kusudi lake,
when you discover his purpose, then God says, I give you my grace.
basi Mungu anasema nitakupa neema yangu.
Because for the purpose to be done or to be accomplished,
Kwa sababu kusudi ambalo linatakiwa lifanyike,
you don't need the wisdom of this world.
huhitaji hekima ya ulimwengu huu.
You didn't need to go and study the seminaries.
Hutakiwi kwenda kwenye seminari kujifunza.
You need to understand there's grace.
Inabidi tu utambue kwamba kuna neema.
That is why when the disciples were sin,
Ndio maana wafuasi wake walipofanya makosa,
no, that is why when the disciples were caught,
ndio maana wakati wanafunzi walipokamatwa,
Peter, James, and John,
Petro, Yakobo na Yohana
they were told not to speak about Jesus,
wakaambiwa wasizungumze kuhusiana na Yesu.
but they saw something different in them.
Lakini wao walikuwa wameona kitu tofauti.
They said, these people are very bold.
Wakasema hawa watu wana ujasiri sana.
These people have not even been educated.
Hawa watu wala hata hawajasoma.
But they are just fishers of men.
Hawa ni wavuvi tu.
Only fishermen, not educated.
Wao ni wavuvi tu. Wala hata hawajasoma.
So there was something different.
Kwa hiyo kumbe kuna kitu cha tofauti
When you know the purpose of God, then the grace of God comes to enable you to fulfill what He's called you to do.
ukilijua kusudi la Mungu. Basi neema ya Mungu inakuja kukuwezesha utimize kile ambacho amekuitia.
Now, some of us don't want this pain.
Sasa watu wengi hawataki maumivu haya.
We want easy life.
Tunataka maisha ya rahisi.
We want things to go easy.
Tunataka mambo yaende kirahisi.
And today, let me tell you, we have copied one another.
Leo nikwambie, tumeigana.
Instead of us seeking what is the purpose of God in my life.
Badala ya kutafuta kusudi la Mungu kwako katika maisha yako,
Every one of us, God planned out for me a purpose.
kwa sababu kila mmoja Mungu amemuumba kwa kusudi lake.
He wrote out the plan of my plan.
Ameweka mipango kwa ajili ya maisha yangu.
He wrote out why I should be in this world.
Ameweka msingi na kuwaje katika dunia hii.
Why did he allow me to enter into my mother's womb?
Kwa nini ameniruhusu niingie tumboni kwa mama yangu?
Remember, I was in God's mind before my mother got married.
Kumbuka, nilikuwa katika mawazo ya Mungu kabla mama yangu hata hajaolewa.
Understand this.
Nielewe.
So I need to know, and I need to go back and to find out
Kwa hiyo inabidi nijue na inabidi niende nyuma nirudi nikatafute Mungu alikuwa anafikiria nini kuhusu mimi.
what was God thinking about me? What was his thoughts about me?
Mawazo yake juu yangu yalikuwa ni yapi?
And if I don't want to pay that price, then I'm going to be like every other human being that are just existing.
Na kama sitataka kulipa gharama, basi nitakuwa kama mtu mwingine tu ambaye anaishi hapa duniani.
I'll be like every animal that just exists.
Nitakuwa kama mnyama mwingine yote aliyoko hapa duniani.
I'll become like every tree that just exists.
Nitakuwa kama mtu yoyote uliopo hapa duniani.
That's not what God called me.
Hilo silo alilonitia Mungu.
God said, I've chosen you
Yeye anasema nimekuchagua ili muwe na maisha, uzima
that you may have life, and then I should have it more abundantly.
na tena uzima tele.
When I understand this purpose, then I will know the plan.
Ninapolielewa kusudi hili,
Then God will unfold the plan over my life.
basi Mungu atakamilisha plani yake juu ya maisha yangu.
So my prayer today, you that are watching me, please don't be frustrated.
Maombi yangu leo, wewe unayeniangalia, tafadhali usichanganyikiwe.
Sometimes God allows your frustration to come
Wakati mwingine anaruhusu machanganyiko yaje
because he wants to just get your mind to know his purpose.
kwa sababu anataka mawazo yako yajue kusudi lake.
That's why he allows all these frustrations, so that you Take time to seek his face.
Ndio maana anaachilia hayo yote ili uweze kuchukua muda kutafuta uso wake.
And when you know that plan of his, you will never compare yourself with anybody.
Ukijua mpango huo, basi hutajichanganya au hutajilinganisha na mtu mwingine yeyote.
I hope you're understanding me.
Natumaini ya kwamba umenielewa.
My prayer today, get some time before God.
Maombi yangu leo, hebu tafuta muda na Mungu hata kabla hujaenda kazini, hata kama ni dakika 5.
Even before you go to work, even if it is 5 minutes, tell God, I want to understand your plan over my life.
Mwambie Mungu, ninataka kuelewa mpango wako katika maisha yangu.
What is that purpose you've called me for?
Kusudi ulilonitia ni lipi?
Open my understanding that I may know it.
Hebu fungua uelewa wangu ili niweze kujua.
May God bless you.
Mungu akubariki.
Have a great day.
Uwe na siku njema.
I believe you're going to get blessed.
Ninaamini kabisa utakwenda kubarikiwa.
I pronounce that blessing over you.
Ninaweka baraka juu yako,
And as you go to work and do all your chores of this day,
na ukienda kazini kwako kufanya kazi za leo,
remember there's bread for everyone who is faithful to God.
basi kumbuka kuna mkate kwa ajili ya kila mmoja anayekuwa mwaminifu mbele za Mungu.
God bless you. See you tomorrow.
Mungu akubariki sana na tutakuona kesho.